Sababu hawa watu wanamwimbia Mungu, na vile vile lazima tumshtue shetani ajue nini kinatokea kwenye muziki wa Injili, kwa sababu kumbuka yeye alikuwa malaika wa nini.
Mm. Okay. Kwa sifa. Okay.
Sasa ajue sasa hivi kuna wanaosifu zaidi ya yeye.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Sasa kama kuna sifu zaidi ya yeye, ni kwamba sasa lazima tumuonyeshe sasa tunaisimamisha Dar es Salaam na muziki wa Injili unakwenda kusimama.
Eh. Ndio. Oh yes. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ndio mapinduzi yaliyotokea siku hiyo.
Mm. Ndio. Hakika mapinduzi tumeyaona na tunaendelea kuyaona. Kwanza kuanzia kwenye Artist Connect, kiukweli palikuwa na giza nene kwenye kiwanda cha gospel. Sasa hivi watu wamesha be connected, ambaye hajajiconnect atakuwa tu na roho zake. Sasa bwana, mambo tayari yako hadharani. Tunaelekea tarehe 28 katika uzinduzi wa hizi tuzo.
Yes.
Labda twende direct kabisa katika hili tukio ambalo liko mbele yetu. Tufahamu kwanza utaratibu wa kuwapata nominees katika categories zote ambazo tunaona ulikuwaje, kuwaje, mlifanyaje fanyaje mpaka kuwapata hawa nominees, ili watu wapate picha kinachoendelea kwenye IGMA.
Okay.
Yes.
Katika East Africa Gospel Music Award, kumbuka kwamba ni nchi tuna involve nchi 7 za
Okay.
Mhm.
Afrika Mashariki.
Okay.
Oh yes.
Kwa hiyo na huwezi kusema kwamba ni East Africa kabla nchi zingine vile vile hazijahusishwa.
Mhm.
Oh, kabisa.
Na vile vile kwa nini East Africa Gospel? Ni kwa sababu tunataka ni kwamba nchi za Afrika Mashariki na Afrika kuna siku moja zije in one umbrella,
Kabisa.
Wow.
tumtukuze Mungu
Mm.
Yes.
katika makabila na lugha tofauti.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa sababu Mungu wetu ndio ameumba haya yote.
Eh.
Mhm.
Amen.
Kwa hiyo ndio hiyo. Kwa hiyo that's number one.
Sawa sawa.
Number two, jinsi mchakato ulivyoanza.
Eh.
Kwa tulivyomaliza siku ile ule uzinduzi ulivyouona, tuliondoka tukaenda Kenya.
Ndio. Okay.
Tukaenda Kenya na wenyewe tukawaambia, tukafanya press conference.
Sawa.
Okay.
Baada ya hapo ilikuwa tarehe 14, 16 tukaondoka tukaenda Uganda, tukafanya Artist Connect na vile vile tukafanya na hiyo press conference.
Ndio. Vipi Uganda na wenyewe walikuwa hawajajiconnect?
Walijiconnect.
Yaani kabla hujafanya ile Artist Connect.
Ya, walikuwa hawajajiconnect. Yani unajua, yani Mungu ndio maana, yani Mungu unajua hawezi kukupatia assignment hajajua kwamba kuna shida gani.
Kumbe sio huko. Eh. Okay, sawa sawa.
Kwa sababu mimi mpaka mwenyewe, yani mimi nilikuwa naenda tu kama chombo. Yani ukiniuliza kwa nini ninaenda, hata ukiniuliza Mr.
Eh, eh. Ndio.
Magupa, silikuwa sielewi.
Eh. Kweli?
Lakini nilipofika kule, mapokezi niliyoyapata ni kwa kweli namtukuza Mungu.
Eh, eh. Ndio. Wow.
Tulipata mapokezi mazuri, na mbaya zaidi wamechukulia kwa ukubwa sana.
Oh yes.
Mm.
Majaji tukawapata wa Kenya, majaji tukawapata wa Uganda.
Ndio.
Kwa hiyo hata National Forum yao, Uganda National Forum,
Mm.
Ndio.
wanatusaidia, wako bega kwa bega na sisi kuhakikisha kwamba mchakato unaenda vizuri.
Oh yes. Ndio, ndio.
Wakina Japhet Kasanga wa Kenya ambao wana shule ya muziki,
Oh yes.
Mhm.
na ukiangalia kwamba wasanii wote wa Tanzania ambao wameenda Kenya wamepitia through Japhet Kasanga.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba kwa kweli tunamtukuza Mungu. Nimeona kibali cha Mungu kikubwa sana.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa namna hiyo basi, namna tulivyowapata wa nominees ni kwamba watu walivote wakati nafanya ile ziara.
Ehe. Eh, eh.
Kwa sababu
Okay.
Okay.
tulifika kule tulikuwa tunawaambia watu, jamani, kuna kitu hiki, naombeni muwapigie, mpendekeze, mtoe mapendekezo.
Ndio.
Na kweli watu walitoa mapendekezo. Wakati tuko Uganda, Rwanda wakapiga simu
Okay.
Ndio, ndio.
wakasema, jamani, mtumishi unakuja lini? Nikamwambia sasa nyie connectini huko huko, kwa
Uh-huh.
Oh yes.
tutaendelea. Kwa
Ndio.
Mm.
tukaanza kuwatumia zile material, kwa tunaendelea.
Wow.
Kwa hiyo watu wakaanza kunominate.
Ehe.
Kwa hiyo ni kama ikawa sasa ni kwamba mimi nilishangaa East Africa tuko pamoja.
Eh.